Karibu sana kuhani wa Kristo James Kitunga.
Asante sana Roho Mtakatifu awe nawe.
Amen.
Ya, kama nilivyotambulishwa, ninaitwa kuhani wa Kristo James Kitunga, ninatokea katika huduma ya House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship Church. Kanisa hili kwa hapa Dar es Salaam tunapatikana Boko Magengeni, ambapo ukifika katika kituo cha Boko Magengeni, nyuma ya kituo cha mafuta cha Oilcom, kanisa liko pale. Nakukaribisha sana. Pamoja na mimi nimeambatana na mtumishi mwenzangu.
Amina. Mimi ni Christopher Joakim, kuhani wa Kristo kutoka huduma ya House of Prayer inayopatikana pale Boko Magengeni. Amina.
Amen. Basi kama mtangazaji alivyotueleza, tunayo programu nzuri na ibada njema kabisa imeandaliwa siku ya Jumapili hii pale Boko Magengeni. Tunakukaribisha sana. Ni ibada ya umande na unyevunyevu. Baraka zitafunguliwa, roho za kukaukiwa zitaondoka, maisha makame yataondoka, na Mungu ataachilia umande na unyevunyevu kutoka mbinguni, utakwenda kupokea.
Amina.
Basi moja kwa moja nitaenda kuanza na somo ambalo tutalijifunza siku ya leo. Leo tuna ujumbe unaosema tiba ya jini kaufu.
Amina.
Tiba ya jini kaufu. Ukaufu ni miongoni mwa magonjwa ambayo yalikuwa yanaipata mimea. Mimea majani yake yanakauka, yanakosa nguvu, yanakosa maisha na mwisho wake mmea unakufa.
Amina.
Sasa katika ulimwengu wa roho jini kaufu linakula maisha ya mwanadamu kwa mtindo ule ule ya ugonjwa wa ukaufu, ambapo unaona mwanadamu ambaye alitakiwa awe na baraka tele, lakini anaanza kukaukiwa na kuharibikiwa.
Amina. Amina.
Kila kitu chake kinakuwa ni kitu cha kufa, ni kitu cha kuondokewa uhai.
Amen.
Kama alikuwa na uchumi mzuri, uchumi unaanza kuporomoka.
Ndiyo.
Ulikuwa ni mtu wa maombi, lakini ili jini kaufu likikukamata, maombi yanakauka.
Ni kweli.
Unakuwa ni mtu uliyewekwa jangwani.
Amina.
Unakuwa ni mtu uliyekaa mahali pakame, mahali pasipokuwa na maji. Kwa hiyo moja kwa moja tutaanza na neno kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wake wa 22. Tuone neno la Mungu linasemaje.
Amina. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 mstari wa 22. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Nukta. Amen.
Amen. Kwa hiyo maandiko yanatuambia wazi ya kwamba Bwana atakupiga kwa vitu mbalimbali vimetajwa: kifua kikuu, homa, kuwashwa, hali ya moto, kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie.
Amina.
Kwa hiyo focus yetu ya leo ni kwenye kupigwa na ukaufu.
Ndiyo. Amina.
Hiyo ukaufu ikikupiga, mwisho wa siku vinakufukuza mpaka kuangamia.
Amen.
Adui anapokuja kwenye maisha ya mwanadamu anaangalia jinsi ya kumwangamiza.
Ndiyo.
Haupigwi tu na pepo la kaufu au jini kaufu ili uendelee kuwepo.
Amina.
Kinachotagetiwa ni maisha yako.
Ni kweli.
Inaanza kutafuna maisha yako kidogo kidogo, lakini kinatagetiwa kwamba maisha yako yaangamie.
Ndiyo. Amen.
Adui anachotaka ni kuangamiza.
Ni kweli.
Mwivi aji ila achinje na kuangamiza kabisa.
Amina.
Lakini Yesu amekuja ili kuweka uzima.
Ndiyo.
Manake ni kuondoa roho ya ukaufu, kuondoa jini kaufu. Watu wengi leo maisha yao jinsi alivyoanza ni tofauti na wanavyoishi leo.
Ni kweli.
Alianza vizuri, aliendelea vizuri, lakini ghafla maisha yamebadilika.
Ndiyo.
Ulikuwa na uwezo wa kufanya biashara, biashara inaongezeka, lakini ghafla biashara yako imekauka.
Amina.
Maanake jini kaufu ameshaingia kwenye maisha ya mtu.
Amina.
Akiingia kwenye ndoa, ndoa inakosa maelewano, hamna tena amani, hamna tena kibali.
Ndiyo. Amen.
Chochote unachoongea mbele ya ndugu zako wanakuona ufai.
Amina.
Unachoongea mbele za watu wanakuona ufai. Maanake kaufu amekukausha.
Amen.
Hamna tena ile unyevunyevu na umande ndani ya maisha yako, ndani ya hatua zako.
Ni kweli. Amina.
Popote unapoenda ni kama mtu anayeishi jangwani. Ukijipeleleza utaona ya kwamba hata ndoto zako, ndoto zinabadilika. Unakuwa ni mtu wa kuishi maisha makame na kuota ndoto za kuchanganyikiwa, za kuishi jangwani, za kukaa mahali pasipofaa.
Amina. Ndiyo.
Neno la Mungu linasema ya kwamba pepo mchafu akimtoka mtu hupita mahali pasipokuwa na maji. Maanake anapita jangwani.
Amina.
Maanake pepo mchafu anapenda ukaufu, anapenda mahali pakame.
Amina. Ni kweli.
Ukiona una ukame wa aina yoyote, maana yake kuna pepo mchafu anakuonea.
Amina.
Zipo dalili nyingi ambazo mtu aliyepigwa na huyu pepo anakuwa nazo.
Ndiyo. Ndiyo.
Tutaenda kusoma katika kitabu cha Hagai, Hagai sura ya kwanza kuanzia mstari wa pili tutashuka nao. Kitabu cha Hagai 1 mstari wa pili tutaenda nao taratibu, msomaji, na Mungu atafungua maandiko kwa watu wanaosikiliza.
Amina.
Msikilizaji wangu popote pale ulipo, baada ya neno hili nitakufungulia simu upige ili tuweze kuomba pamoja na wewe.
Amina.
Takuombea na utafunguliwa. Chochote kilichofungwa ndani ya maisha yako utaenda kufunguliwa leo. Simu utakayopiga itakuwa ni 0765
0765 260
260 692.
692.
Utapiga baadaye wakati nimekuruhusu. Kwa sasa hivi sikiliza neno la Mungu.
Amina. Amina.
Basi msomaji, tusome Hagai 1 mstari wa pili mpaka wa 7.
Amina. Kitabu kile cha Hagai sura yake ya kwanza mstari wa pili mpaka wa 7.
Amen.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
Asema hivi ndio, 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 ndio.
Mstari wa 3, ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ni wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenu zenye mapambo, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika?
Yes. Je,
Mstari wa 5, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Ndio. Yes.
Mstari wa 6, mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, ndio, hamkujazwa na vinywaji. Yes. Hapana aonaye moto, ndio, Yes.
Mstari wa 7, Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
7. Asemaje?
Nukta. Amen.
Amen. Zitafakarini njia zenu. Ameeleza mambo kadha wa kadha hapa nabii Hagai, ya kwamba mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo.
Amina. Amina.
Yaani unafanya kazi kwa bidii, unawekeza kwenye biashara, unawekeza kwenye mambo kadha wa kadha ya kiuchumi, lakini matokeo hayaji kama unavyotarajia.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Maana yake umepanda mbegu nyingi lakini umevuna Kidogo.
kidogo. Ni kweli kwa.
Hiyo ni dalili ya jini kaufu.
Amina.
Amekamata maisha ya mtu. Anasema hivi, apataye mshahara apata mshahara kuutia katika mfuko ulio Toboka toboka.
Amina.
Manake mshahara wako haufiki mwisho wa mwezi mwingine.
Amina.
Ukishapokea matumizi yanakuzidi, mshahara unaisha kabla hata hujatambua kinachoendelea.
Ndiyo. Amina kuhani.
Maana yake jini kaufu ameingia kwenye mifuko yako, ameitoboa toboa.
Amina. Ndiyo.
Ndio maana huoni maendeleo, ndio maana huoni matokeo ya mshahara.
Ni kweli.
Watu wengi wapo wananisikiliza muda huu, mishahara yao haiwatoshi, haikai, inaisha wiki ya kwanza, lakini zile wiki zingine tatu nne zilizobakia ni wiki za mapambano.
Amina. Haikai. Amina. Amina. Ndiyo. Ni kweli.
Mshahara hautoshi, manake jini kaufu amekausha, ametoboa mifuko.
Amina.
Lakini Mungu aliye hai ni Mungu ambaye ataleta maji, ataleta umande, ataleta baraka na kuondoa mahali palipo kame, palipo na ukaufu, kuleta baraka za kimungu.
Amina. Ndiyo. Ndiyo. Amina. Kwa jina la Yesu.
Mungu wetu anataka tutawale dunia, anataka tuwe na maendeleo, anataka tuwe na baraka, anataka tuwe na watu wa kupiga hatua, tusiwe wakame, tusiwe watu tuliokata tamaa na kuchoka.
Ni kweli sana. Amen. Amina. Amina.
Mtu ambaye amekamatwa na huyu jini ni mtu mchovu, ni mtu ambaye anakata tamaa mapema, hakuna kitu kwake ambacho kinafanyikiwa.
Amina.
Ni mtu wa kujaribu biashara nyingi, lakini zote zinafeli, zote zinaharibika.
Amina.
Lakini leo Mungu aliye hai, yeye anasema ninawawazia mambo mazuri.
Ndiyo. Ni kweli
Anataka tufanikiwe katika ulimwengu wa roho na tufanikiwe katika ulimwengu wa mwili.
sana. Amina.
Sema amen.
Amina.
Tutasoma neno moja katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 17 mstari wa 5 na wa 6.
Amina. Ndiyo. Amen.
Mara nyingi mtu aliyekamatwa na huyu jini kaufu ni mtu ambaye kila anachokiwaza ni kitu cha hakina maendeleo.
Amina.
Kama ni kwenye ndoa, maelewano hayapo. Kwenye kazi, watu wote hawana imani naye, wanamuona ni mtu ambaye hana uzalishaji.
Ndiyo. Ndiyo.
Unapambana sana, lakini uzalishaji haupo.
Ni kweli.
Unajaribu sana, lakini haupo.
Amina.
Watu wanakutenga katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa nyama, maanake hauna matokeo.
Ndiyo.
Tusome.
Kile kitabu cha Yeremia sura yake ya 17 mstari wa 5 hadi wa 6.
Ndio, ndio, yes,
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
amen.
Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Anasemaje? Amelaaniwa, ndio, yes, amemwacha Bwana, ndio,
Mstari wa 6, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema,
kama fukara nyikani, hakuna mema kwenye maisha yake.
bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
Atakaa jangwani palipo na ukame, ndiyo. Yaani maisha yako ni maisha ya ukame, ni maisha ya ukiwa.
Amina. Ni kweli.
Yaani watu hawakutafuti kwenye simu, hata ukiwatafuta wanakuzimia line, wanakukatia simu.
Amina. Amina. Ni kweli.
Maana yake umetengwa, umewekwa katika nchi yenye chumvi, nchi ya ukame, umewekwa jangwani.
Amina.
Anasema alaaniwe mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Kumbe inawezekana jini kaufu anaingia kwa kupitia laana fulani.
Amina.
Unaweza ukawa unaishi kwenye laana za kiukoo, laana za kifamilia, ndio chanzo cha mateso ulionayo.
Ndiyo. Ni kweli. Amina.
Kwa hiyo unatakiwa kumsihi sana Mungu akufungulie.
Ndiyo.
Je, unapitia mateso ulionayo ni kwa laana ipi?
Amina.
Aidha ni dhambi uliyoifanya, kwa sababu tuliposoma andiko la kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 22 ya kwamba ukaufu utakupiga ni kwa sababu ya wale watu wasiotii Neno la Mungu.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Bwana alisema usipotii sauti yangu na kusikia maonyo yangu, ndipo laana hizi zitakapokupata na zitakufuata hizi zikuangamize.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ni kweli.
Na miongoni mwa laana ndio huyu jini kaufu.
Amina.
Anakausha maisha ya watu ya kiroho na maisha ya kimwili.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo mtu ambaye amekamatwa na huyu jini, yeye kupokea Roho Mtakatifu ni kazi kubwa sana, kwa sababu ya ule ukame alionao.
Yes. Ndiyo. Amina.
Lakini leo Mungu akusaidie.
Kwa jina la Yesu.
Leo Yesu akusaidie.
Kwa jina la Yesu.
Leo Bwana wa majeshi akusaidie.
Kwa jina la Yesu.
Akufungue pale ulipo.
Na iwe hivyo.
Kama kuna roho yoyote inayokufanya ukaukiwe, uishiwe, uwe ni mtu wa kutengwa, uwe ni mtu wa kukataliwa, uwe ni mtu wa kuchukiwa, umeachwa jangwani, Leo hiyo roho tunaipangua kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Hey. Ndiyo. Jangwani. Kwa jina la Yesu.
Leo hiyo roho ikuachie kwa jina la Yesu.
Inapanguliwa.
Popote pale ulipo, unaponisikia muda huu, tambua ya kwamba leo Mungu yupo katika nyumba yako.
Yes. Yes. Ndiyo.
Leo Bwana atatembelea familia yako, atatembelea watoto wako waliotupiwa jini kaufu.
Ndiyo. Kwa jina la Yesu. Inaachia.
Leo linakuachia leo linaondoka, leo linatoka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jini kaufu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Naomba tusome
Ndiyo.
Zaburi, kitabu cha Zaburi 63 mstari wa kwanza.
Amina.
Mwanadamu unaweza ukawa unaishi hapa mjini, lakini katika ulimwengu wa roho nafsi yako imetupwa jangwani, imetupwa mahali pa ukame.
Amina. Ndiyo.
Tuko na wewe ofisini, tuko na wewe kanisani, tuko na wewe mtaani, lakini maisha unayoishi ulimwengu wa roho unaonekana upo jangwani, upo maeneo makame, kwenye nchi ya chumvi.
Amina.
Hata ndoto zako zitakuwa zikikwambia.
Ni kweli.
Unaota ndoto za marehemu, maanake umetupwa katika makaburi fulani.
Amina.
Unaota ndoto unatembea sehemu ambayo haina miti, sehemu kame, tambarare ndefu, hauoni mbele, hauoni nyuma.
Ni kweli. Jangwani yani. Ndiyo.
Tayari Mungu anasema na wewe kwamba maisha unayopitia sio maisha ambayo yeye ameyapanga. Mungu anataka uishi sehemu yenye kijani kibichi.
Amina.
Tusome Zaburi.
Kitabu cha Zaburi ya 63 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Soma.
Ee Mungu, Mungu wangu, nakutafuta mapema.
Mapema.
Nafsi yangu inakuonea kiu,
Nafsi yangu inakuonea kiu,
mwili wangu wakuonea shauku,
mwili wangu wakuonea shauku,
katika nchi kame na uchovu, isiyo na maji.
Yes. Na uchovu, Nchi kame na uchovu isiyo Maji.
na maji. Amina.
Kwa hiyo unaweza ukawa upo hapa Dar es Salaam, lakini katika ulimwengu wa roho umetupwa jangwa la Sahara, nchi ya ukame isiyo na nini?
Ndiyo. Amina. Na maji.
Na maji. Manake jini kaufu amekukamata, amekutupa kule.
Amina.
Tunachoangalia ni nafsi ya mtu. Unaota ndoto gani? Nafsi ni ufahamu.
Amina.
Manake mipango unayoipanga, je, ni mipango ya maendeleo?
Ndiyo.
Je, unawaza chochote kwenye ufahamu wako ambacho kitakukomboa? Kuna watu ambao tayari nafsi zao zime shut down, yani zimefungwa, hakuna anachokiwaza cha maendeleo.
Amina. Amina.
Hakuna mpango wowote wa kujikomboa kiuchumi.
Ni kweli.
Amekata tamaa. Yaani ukiwa katika eneo la kukata tamaa, aidha sababu ya magonjwa, au sababu ya vita unayopitia, au sababu ya makwazo ambayo umeyapitia sana hapa duniani, maana yake jini kaufu amekuweka mahali anapotaka, mahali pa ukame, pasipokuwa na maji, maana yake ni jangwani.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amen. Amina.
Ni mtu ambaye hauna furaha. Kwa nini ukose furaha wakati Mungu wetu ni Mungu wa furaha? Anataka tuwe na furaha na amani. Bwana Yesu yeye ni mfalme wa amani, ni Mungu ambaye kuja kutufungua mahali tulipofungwa.
Amina. Ni kweli.
Kama unajiona kabisa hauna furaha, hauna amani, maanake jini kaufu amekutesa.
Ndiyo. Amina.
Tunasoma neno moja kutoka kitabu cha Yoeli, Yoeli 1 mstari wa 10.
Ndiyo. Amina.
Wa 11 na wa 12.
Amina.
Ukijipeleleza utaona mambo haya yanakugusa. Kama yanakugusa, muda si mrefu nitafungua simu yangu, utanipigia simu. Utapiga simu 0765
0765 260
260 692.
692.
Nikimaliza neno hili, utakaponipigia tutaomba pamoja na wewe.
Amina.
Na Mungu atakutendea.
Kwa jina la Yesu.
Atakuondoa mahali pa jangwani.
Kwa jina la Yesu.
Atakuondoa mahali pa chumvi.
Kwa jina la Yesu.
Mahali pasipofaa.
Utaondolewa.
Nafsi yako, mwili wako na roho yako vitakombolewa kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Amen.
Ipo damu ya Yesu inayotenda mambo makubwa.
Ni kweli.
Na leo nimekuja kukutangazia uhuru wako.
Amina.
Tusome msomaji.
Kitabu cha Yoeli sura yake ya kwanza mstari wa 11 na wa 12.
Wa 10, 11 na 12.
Mstari wa 10, 11 hadi 12.
Yes.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Shamba limeharibika, nchi inaombolea, maana nafaka imeharibika, divai mpya imekauka, mafuta yamepunguka.
Shamba limeharibika, nchi inaombolea, imeharibika, divai mpya imekauka, Mafuta yamepungua.
Mstari wa 11.
Ndiyo.
Tayarini, enyi wakulima, pigeni yowe, Enyi watunzaji,
Tayarini, wakulima, pigeni yowe. Maneno ya Mungu yasikilize mpendwa.
Enyi watunzaji wa mizabibu, Kwa ajili ya ngano na shairi, Maana mavuno ya mashamba yamepotea.
Ndiyo. Yes. Mavuno yamepotea.
Mstari wa 12.
Ndiyo.
Mzabibu umesinyaa, mtini nao umevia.
Umesinyaa, Yes.
Nao mkomamanga na mtende na mtofaa, naam miti yote ya mashamba imekauka, maana furaha imekauka katika wanadamu. Nukta. Amen.
Furaha imekauka. Kumbe furaha na yenyewe huwa inakauka.
Amina. Kwa Ni kweli.
matumaini huwa yanakauka. Yaani miti yote imenyauka.
Amina.
Anasema mafuta yamepungua.
Amina.
Mafuta ni anointing.
Amina.
Ni upako. Ni neema ya Mungu.
Amina.
Ni kibali cha Mungu.
Ndiyo.
Unaweza ukawa unahisi kabisa umepungukiwa. Popote unapoenda unakataliwa.
Amina.
Hata kama ni mtumishi. Unapokumbwa na hiyo jini, ule upako na kile kibali cha kupokelewa na watu kinapotea.
Ndiyo. Kweli.
Unaweza ukawa unahubiri Injili, watu hawapokei.
Ndiyo.
Kumbe jini kaufu amekukamata.
Kwa jina la Yesu.
Leo akuachie.
Kwa jina la Yesu.
Leo aondoke.
Kwa jina la Yesu.
Leo ang'olewe.
Kwa jina la Yesu.
Kama uliwekwa jangwani, leo Yesu anakutoa, anakuweka katika shamba lizaalo sana.
Ndiyo. Kwa jina la Yesu. Amen.
Anakuweka katika chemichemi, anakuweka katika baraka.
Na iwe hivyo. Amen.
Nasoma andiko moja la mwisho, ambapo baada ya hapo tutafungua simu na tutaomba pamoja na wewe msikilizaji.
Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Nisomee Isaya
Amina.
41 mstari wa 18 mpaka 20.
Ndiyo. Amina.
Tuone nabii huyu anasemaje, nabii wa Mungu.
Amina.
Yes.
Kitabu cha Isaya sura yake 41 mstari wa 18 mpaka 20.
Ndiyo.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemichemi katikati ya mabonde.
Yes. Juu ya vilima Ndiyo. Yes.
Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji
Jangwa, jangwa litakuwa ziwa la maji.
na mahali pakavu kwa vijito vya maji.
Ndiyo. Kuwa vijito vya maji.
Mstari wa 19.
Yes.
Nitapanda katika jangwa
Ndiyo.
mwerezi, mshita, mwadasi na mbono.
Mwerezi, mshita, mwadasi Na mbono.
Nitatia katika nyika mboreshi, mtidari na mtiashuri pamoja.
Katika nyika ataweka mboreshi. Ndiyo. Yes.
Mstari wa 20. Ili waone na kujua, watafakari na kufahamu pamoja, ya kuwa mkono wa Bwana ndiyo uliofanya jambo hilo, Mtakatifu wa Israeli ndiye aliyeliumba.
Ili waone na kujua, watafakari na kufahamu pamoja, Ndiyo. Yes.
Amen.
Amen.
Amina.
Haya mambo katika ulimwengu wa roho ndio yale mambo yasiyowezekana.
Amina.
Yaani sehemu ya jangwa inabadilishwa Na miti inapandwa.
Amina. Amen.
Na hii miti aliyohitaji hapa ni miti ambayo inahitaji maji, inahitaji mvua.
Ndiyo kuhani. Amina.
Miti ya kila aina amehitaja mingi.
Amina.
Maana wewe uliyekaukiwa kimaisha, sasa hivi Mungu anaenda kukufungua Kuna neno tumepewa ambayo ni siri ya kukufungua wewe.
kwa jina la Yesu. Amina.
Ni kodi ya kukufungua wewe.
Ndiyo.
Wewe unaweza usitambue.
Amen.
Lakini katika ulimwengu wa roho, shamba litatoka ndani yako.
Ndiyo. Kwa jina la Yesu.
Jangwa linaondoka na utakuwa shamba.
Kwa jina la Yesu.
Utakuwa msitu.
Amen.
Mimea itazaa.
Amen.
Mahali palipokuwa na ukame, chemichemi na ziwa litatoka ndani yako.
Amina.
Baraka zifunguliwe.
Amen.
Sasa ninafungua simu yangu.
Ndiyo kuhani.
Popote pale ulipo, Naomba unipigie.
fungua simu. Ndiyo.
Ama uniandikie message.
Amina.
Nami nitakuhudumia sasa.
Taja namba.
0765.
0765.
260.
260.
692.
692.